Naam, karibuni sana katika kipindi chetu cha Bible Study kinacholetwa kwenu na dawati la Umoja Bible Study chini ya kanisa la Umoja lililopo Dallas kule Texas. Kipindi hiki kinakuwa hewani kila siku ya Alhamisi saa 1 jioni hadi saa 2 kasoro tu siku ya Alhamisi ya mwisho wa mwezi. Kinakuwa Alhamisi siku ya mwezi, kinakuwa ni cha maswali na majibu, na hicho kinakuwa ni kirefu kidogo kwa muda wa lisaa moja na nusu. Basi bila kupoteza muda, nitapenda kumkaribisha Brother Jerry aweze kutupa taratibu za kipindi chetu kwa siku ya leo na aweze kumkaribisha mwalimu kwa somo la leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Brother Jimmy kwa ukaribisho, na niwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kukutana na kuingia kwa wakati unaostahili katika kipindi chetu hichi cha Bible Study. Kama kawaida, kwa hivi sasa laini zako zipo katika mute. Tutakapofika ule muda maswali na majibu, takriban dakika 43 kuanzia hivi sasa, utapata nafasi hiyo ya kuingia katika maswali na majibu na kuchangia katika utaratibu ule tuliojipangia. Ukiangalia kwenye simu yako utaiona ile flyer ya kipindi hiki ambayo ilikukumbusha wewe kuingia. Tafadhali basi kuwa shemasi, tumia nafasi hii kukaribisha watu wengine watatu popote pale duniani, ikiwa taarifu kwamba kipindi chako kile cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kinachowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja kipo hewani. Naam, tulikuwa tumeanza wiki jana sehemu ya kwanza ya kipindi hiki kizuri kabisa cha Nguvu ya Nafsi, Nguvu ya Nafsi, na tulifundishwa naye mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Shoo. Wiki jana alikuwa anafundisha kutoka pale Arusha, Tanzania. Wiki leo anafundisha kutoka pale Nairobi katika ile nchi ya Jamhuri ya Watu wa Kenya. Sehemu ya kwanza tulijifunza katika Nguvu ya Nafsi, alianza na Mwanzo 2:7 na akasoma vitabu vingine 7 ambavyo umeviona katika zile notes pale, lakini vile vile aliweza kufungua vizuri kabisa kutupa definition nzuri ya nafsi, kwamba nafsi ni nini. Tukajifunza kuhusu tofauti kati ya nafsi, uzima, uhai na utu. Na siku ya leo ataingia katika sehemu ya pili ya somo letu. Kuwa tayari ukiwa na kalamu na karatasi na Biblia yako ili uweze kunukuu yale ambayo utaweza kuyanukuu, na vile vile utakuwa katika nafasi nzuri kabisa ya kuuliza maswali muda utakapofika. Mwalimu ataanza na kugusia kidogo, kutukumbushia pale ambapo tulikuwa tumeishia wiki jana, and then ataingia moja kwa moja katika sehemu ya pili. Mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Shoo leo hii kutoka pale Jamhuri ya Watu wa Kenya, karibu katika kipindi chako hiki cha Umoja Bible Study.
Asante sana mtumishi wa Mungu, asante mpendwa kaka yetu Jimmy kwa kutukaribisha. Mungu wa mbinguni awabariki mno. Natambua uwepo wa viongozi na watumishi wa Mungu wote na wapakwa mafuta wa Bwana walioko kwenye laini. Mungu awabariki. Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Bible Study. Nachukua nafasi hii kunyenyekea mbele za Mungu nikimshukuru sana kwa kunipa neema na kibali kuwepo kwenye madhabahu. Najua jambo rahisi ni neema ya Mungu tu, nami nanyenyekea mbele zake. Naomba tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu, tunasogea mbele zako, mfalme wa wafalme. Tunakuinua we uliyeketi mahali palipoinuka sana, we uliyeitwa mtakatifu, we uliyeitwa mfalme wa wafalme. Hakuna aliye mtakatifu kama wewe, wala mwenye nguvu na uweza kama wako. Tukinyenyekea mbele zako, tukiliinua jina lako, tunaungana na wafalme na wazee 24 kukuabudu wewe, mbele zako mfalme, kulitukuza jina lako. Yesu, tuomba rehema, naomba rehema kwa ajili yangu, naomba rehema kwa ajili ya nafsi yangu, naomba rehema kwa ajili ya akili yangu, naomba rehema kwa kila aliyeingia kwenye kipindi hiki. Roho Mtakatifu, tutakase kwa damu ya thamani, tuoshe kwa mkono wako ulionyooka. Baba, nakusihi sana, wewe uliye mwalimu wa kweli, wewe uzee kusema nafsi zetu, wewe uzee kusema na akili zetu. Roho Mtakatifu, sema nasi Bwana, sema na mioyo yetu, sema na akili zetu.
Fungua mawazo yetu, fungua nia yetu, tuko mezani mwako, tunahitaji kula mbele zako. Hakuna wezaye kunena nasi Roho zaidi yako Roho Mtakatifu. Ndio maana tunakuomba nasi na umalize nasi, na nyamazisha kila elimu, kila nafsi iliyo kinyume na mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nafungua anga hili kwa damu ya Yesu. Baba, chombo hiki ninachokitumia kikatoe sauti yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Anza nasi, maliza nasi Roho Mtakatifu. Tunakualika uchukue nafasi sasa katika jina lako takatifu tunaomba na kutukuza Mfalme. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Wateule wa Mungu, tumerudi kwenye somo letu tulilokuwa nalo wiki iliyopita ambalo linasema, na tuliona maana ya nafsi ni nini, chanzo cha nafsi ni wapi, mwenye nafsi ni nani. Kwanza kabisa tuligundua kwamba nafsi ni kiumbe hai ndani ya mwili wa mtu. Nafsi ni kiumbe hai ndani ya mwili wa mtu, ni kitu kinachopumua, na tukajua na nguvu zake na uwezo wake. Tulitafuta kiini cha nafsi, mwanzo wa nafsi. Tuliona mwanzo wa nafsi ni mbinguni, kiini cha nafsi ni mbinguni, mwenye nafsi ni Mungu mwenyewe. Na tuliendelea tukajua ya kwamba nafsi zetu au weledi wetu uko ndani ya nafsi. Tukamwangalia sana mtumishi wa Mungu Daudi alivyotambua, alivyoelewa, alivyojua, alivyofahamu nguvu ya nafsi, nafasi ya nafsi, uwezo wa nafsi, kipawa cha nafsi na mamlaka ya nafsi. Tukamwona na mistari tuliyoisimamia wa kwanza, ambao ndio kichwa cha somo letu mahali popote tunapokuwa na ndio msingi wa somo letu. Tuliangalia sana Mwanzo ule mlango wa 2 na mstari wa Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Huo ndio mstari wetu mkuu. Lakini pia tulisimama na ile Zaburi ya 103 mstari ule wa kwanza. E nafsi yangu umhimidi Bwana, na kilichoko ndani yangu vihimidi jina lako takatifu. Leo ninatamani nitachukua muda kidogo wa kuendelea na somo, lakini tutaendelea kuangalia nguvu ya nafsi na matokeo yatokayo na nguvu ya nafsi. Wateule wapakwa mafuta wa Mungu, watumishi wa Mungu. Nilianza kusema nafsi ni kubwa sana, ina upeo mkubwa sana, lakini vichache. Na hata tukiendelea na watumishi wenzangu tulioko kwenye laini kufundisha juu ya nafsi, maliza, sifikiri kama kutakuwa na mtu mwenye dhambi duniani, na sioni kama kuna mtu anatamani tena kutenda dhambi, kwa sababu kiini chote cha mambo yote tunayoona duniani yanaanzia nafsini. Na ndio maana ninasema uweledi wa mtu ni nafsi yake. Umwonavyo mtu ni chanzo cha nafsi yake. Wapakwa mafuta watumishi wa Mungu, ninaomba nisome mambo 6 kabla ya kuendelea. Kwanza, tambua nguvu ya nafsi. Pili, elewa uwezo wa nafsi. Tatu, jua kipawa cha nafsi. Nne, ya nafsi. Tano, jua nafsi na kiini chake. Sita, tambua mamlaka ya nafsi.
Mambo sita ukiyafahamu kwa undani unaweza kuwa mtu wa tofauti. Jambo ambalo ninaweza kusema, tutaangalia.
Bwana asifiwe mtumishi. Mwalimu, Bwana asifiwe.
Sorry.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Sauti yako ilifade kidogo network wakati ulipofika kwenye sehemu ya tatu katika hayo sita.
Amina.
Kwa hivyo tunakuomba urudie kuanzia mwanzo mpaka sita katika hayo and then tuendelee. Nafikiri line itakuwa iko sawa. Amen.
Nasema tambua nguvu ya nafsi, elewa uwezo wa nafsi, jua kipawa cha nafsi, fahamu nafasi ya nafsi, jua muda wa nafsi, fahamu mamlaka ya nafsi.
Amen.
Matokeo ya nguvu ya nafsi. Wapendwa wateule wa Kristo, ninapoeleza kuwa nafsi ina nguvu na mamlaka yaliyoko ndani ya mtu kwa sababu ni uhai unaodumu. Wakati Mungu anamuumba mtu, alimuumba kama mwili ukasimama. Ili ule mwili ufanye kazi, aliupulizia pumzi yake ya uhai. Kumbuka, mwili uliumbwa kwanza, ukakaa, haukui, haufanyi chochote. Bwana alipoupulizia ile pumzi ya uzima, ile pumzi ya uhai, ndipo ulipoanza kufanya kazi, ndipo ulipokuwa na zile vipawa vyote sita nilivyovitaja. Naomba tusome pamoja na Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 4, naomba nianzie mstari wa 22 mpaka 24. Hapa naongea mambo Musa anaponena. Lakini mimi nitakufa katika nchi hii, sina ruhusa ya kuvuka Yordan, bali nyinyi mtavuka na kumiliki nchi ile njema. Sikiliza haya maneno. Naomba kurudia kipengele fulani. Bali nyinyi mtavuka na kumiliki nchi ile njema. Mstari wa 23. Jihadhari nafsi yako, msije ukasahau agano la Bwana Mungu wenu alilolifanya nanyi, mkajifanyia sanamu ya mfano wa umbo la kitu chochote ulichokatazwa na Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao. Naomba kurudia mstari wa 24. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Oh my Redeemer. Hallelujah. Wateule wa Mungu, Musa alikuwa anaongea na wana wa Israeli. Alikuwa anawaeleza yale mambo mazuri Mungu aliyowatendea. Hata ukisikiliza sentensi ya kwanza, si ya ni ya huzuni, ni ya kusikitisha, ni ya kuonea Musa huruma. Bali nyinyi mtavuka kwenye ile nchi njema, kwa kuwa mimi nimekatazwa, sitakuvuka, nitakufa. Ukianza huko mwanzo unaona anasema kwa ajili yenu nilifanya yaliyo maovu, Mungu akapata hasira nami akanikataza sitavuka nchi hiyo, lakini nyinyi mtavuka. Sasa mtakapovuka basi kumbukeni yale maagano ambayo Bwana ameyaweka na nyie. Msifanye kitu chochote aina yoyote chini ya anga hili, kwenye nchi hii, kwenye sehemu mliyoko nalo, fanya kama sanamu mkakiabudu. Maanake ni nini? Ni kwa nini Musa alikuwa anaongea hayo maneno? Ni kwa nini anawatahadharisha wana wa Israeli? Alijua nguvu ya nafsi, alijua uwezo wa nafsi, na alijua adui wa nafsi ni nani.
Wapendwa, kuna mwili ulioko kwenye nyama zetu ambao usipotambua ile nguvu iliyoko kwenye nafsi, ule uwezo ulioko kwenye nafsi, kila kipawa kilichoko kwenye nafsi, yale mamlaka yaliyoko kwenye nafsi, mwili unaweza ukatawala, na unapotawala dunia hii ukaviheshimu, ukavidhamani, ukaviabudu kuliko aliyeumba mbingu na nchi. Ninamaanisha nini? Mara zote watu wamesahau kumpa Mungu utukufu wake, kumpa Mungu sifa zake, kumpa Mungu heshima yake, kumpa Mungu adhama yake. Wakaona vile vitu wanavyoviona kwa mwili wa nyama na damu kwamba vina nafasi kubwa, wakaacha kukumbuka mambo ya nafsi. Ndio maana ninawaambia ule mstari wa Zaburi 103 ni mkuu kwenye somo letu, kwa sababu Daudi anaiambia nafsi yake, wewe nafsi, na kila kilichoko ndani ya nafsi ni pamoja na mwili na mali, ni pamoja na elimu, ni pamoja na cheo changu, ni pamoja na nafasi yangu, ni pamoja na mahali ninapoishi, ni pamoja na magari yangu na nyumba yangu. Mwabuduni Bwana, mwimidini Bwana. Alijua, alielewa kwamba mwili huu unaweza sahau nafsi ukaangalia vitu vya dunia. Sasa ninaanza kuisemea nafsi, ninaanza kuinenea nafsi, naanza kuiamuru nafsi. Na leo tunaangalia kwamba tusipokuwa makini, tusipokuwa na neno la Kristo, tusipokuwa na arifu, tusipokuwa na nguvu ya mbingu, hatuwezi. Ndio maana Musa yeye anaongea huko mwanzo kwa masikitiko, mimi nitakufa, lakini jihadharini nafsi zenu. Nafsi, mwili unaweza ukaangalia matokeo, nafasi nilionayo, ukasahau hiyo nafasi ni Mungu amekupa, ukaanza kuisifia, ukaanza kuiabudu, ukaanza kuisujudia, ukaanza kuiheshimu. Unakuta mtu anasahau kipawa alichonacho ni Mungu amempa. Anataka anapofika mahali hatambulike kwa sifa fulani, hatambulike kwa maneno fulani, na wakati mwingine ukisahau inakuwa shida. Jana nilikuwa na mtu mmoja ni mkubwa sana, na baadaye kwenye kitu tulichokuwa tunafanya kwenye kikao tulichokuwa nacho, akamtamkia mtu, do you know who I am? Kwa kiburi fulani akamwambia, namjua na kujua wewe ni kanali wa jeshi. Akasema, basi unapoongea na mimi ongea kama unaongea na kanali wa jeshi. Nafsi inaangalia cheo, nafsi imeangalia nafasi, nafsi inajisifia, imesahau Mungu kwamba ndiye aliyenipa hii elimu nikawa na hiki cheo. Mambo yote yaanzia rohoni yanadumu kizazi hadi kizazi, yanadumu siku zote za maisha yako. Mambo yote yanayofanyika katika mwili, mwili huchoka, hupungukiwa, usahau, huwezi kudumu, kwa sababu matendo ya mwili yanaisha mwilini. Wapendwa, nafsi zetu zitatoka kwenda kukaa na Bwana. Mwili wetu utabaki ardhini, mahali ambapo hakuna kitu. Ndio maana tunaamuru nafsi imtii Kristo. Naomba nitoe mifano. Kaka Jerry, ninaomba nikutumie. Nilimsikia dada Angela akiwa, ninaomba mnipe ruhusa niwatumie. Jambo ambalo Angela analifanya kila Siku anatamani kutoa neno kulingana na lile neno na kapicha fulani kazuri kakuvuta kinayoambatana na neno. Nikatoka nikajifanya kwenye mwili wangu ninaweza nikampiku nikafanya, kwa sababu ninaondoka ninafanyia mwilini, nitachoka. Maana roho nafsi hufanya kazi usiku mchana, baridi na kukiwa na joto, kwa sababu ni kitu ambacho nafsi ni nguvu ya Mungu. Lakini ninapoingia mwilini nitafanya vibaya kwa mwili uchoka. Nitafanya leo na kesho nionekane, kesho kutwa sitakuwa na muda, mambo yangu yatakuwa mazito, sitaweza kutafuta kile ule mstari, nitafute kapicha, nitafute kitu kinaambatana nacho, nitafute rangi nzuri, sitaweza, kwa sababu mwili wangu umejilazimisha nionekane mbele za watu. Mwili utamani kuonekana, mwili utamani kujidhihirisha, mwili utamani sifa, mwili utamani kutambulika. Nafsi inanyenyekea, inafanya kwa utukufu wa Mungu, haifanyi kitu kwa sababu ya watu. Kumbuka nafsi ni uwezo wa Mungu. Kumbuka nafsi ni nguvu ya Mungu. Kumbuka nafsi ni pumzi ya Mungu juu mbinguni. Na hakuna awezaye kuona uwezo wa nafsi kwa macho ya kibinadamu au kwa mwili wa kibinadamu zaidi ya Mungu juu mbinguni, au Roho Mtakatifu akupe spiritual eyes kuweza kuona hii nafsi na kuitambua. Na ndio maana ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati hili aliwaambia, mnapoenda kuhukumu hao wakubwa na wadogo, msihukumu kwa nafsi na msiangalie nafsi zao, lakini angalieni matendo yao. Wapendwa wana wa Mungu, wakati Yuda anataka kumsaliti Yesu, wanafunzi walikuwa wote watakatifu, walionekana weledi. Na Yesu aliposema mmoja wenu atanisaliti, kila mmoja alianza kujitetea, ni mimi Bwana, ni mimi Bwana, kwa sababu nafsi zao hazikutambua ni nani. Lakini Yesu alijua tayari shetani amekwisha kumwingia Yuda, ndiye atakayenisaliti. Anasema atakayechovya na Yuda. Wakati roho ya shetani inapomwingia mtu kwa sababu ya kufanya mambo, nikitoa mfano mzuri ambao wana umoja mnaweza kuutambua, labda nitumie lugha hii. Nafsi inapojisifia, mtu akiingia kuingia kwenye laini tunaweza kumwona anajituma sana, mpaka ikifika mahali mtu akifanya kitu, Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana, maneno mengi, lakini kumbe nafsi, mwili wake kuna kitu inatamani kukipata. Inaweza ikafikia mahali labda kaka Jimmy akamwangalia dada Jessica akasema, jamani huyu mtu anajituma sana, jamani huyu mtu anafanya hiki sana. Kumbe mwili wake kuna vitu unatamani, kwa sababu hujaona nafsi mpaka unatamani kumlipia tiketi. Ngoja afike Marekani, anatafuta kazi 35. Ukifika huko huwezi kumwona tena. Umuoni kwenye laini, niko busy. Umuoni kanisani, niko busy. Kwa sababu gani? Mambo ya mwilini yanaishia mwilini, lakini mambo ya rohoni ya nafsi, kwa sababu ni nguvu ya Mungu, huendelea kudumu. Ninaomba nisome katika Warumi mlango wa 14, Warumi 14. Leo nina mistari mingi, sijui kama nitaweza kuisoma yote, lakini nitaomba niitume, labda itatusaidia, itaandikwa kwenye line. Warumi 14:22 inasema hivi: ile huwe nayo nafsini mwako mbele za Mungu. Heri mtu yule asiyejihukumu nafsi yake katika neno analolikubali. Maanake ni nini? Huwe na imani ndani ya nafsi na yote mbele za Mungu, kwa yote unayoyatenda yakawe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Naomba nifungue Waibrania mlango wa 10, Waibrania mlango wa 10 mstari wa 34. Anasema hivi: maana mlionea huruma wale walio katika viungo, mkakubali kufurahi na kunang'ania, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumio. Maana mkakubali nafsini mwenu mna mali iliyo njema. Maanake ni nini? Kuna nguvu njema itokaye kwa Mungu ndani ya nafsi. Ili kufurahi, lazima uhakikishe ndani ya nafsi yako kuna nguvu za Mungu, kuna uweza wa Mungu. Wapendwa, lazima kushuhudia mwili wako uweze kuwa chini ya nafsi na si mwili kuwa juu ya nafsi, kwa sababu mwili unapenda dunia, unapenda mambo ya dunia, unashika mambo ya dunia, unatembea na mambo ya dunia. Mwili mahali unanyanyasa, unaonea, unataka kujivuna, unataka kujionyesha, unataka kujiona kwamba mimi ndimi mimi. Ninafikiri watu mlioko hapa mliwahi kukaa kwenye nafasi. Kuna mtu akichaguliwa kuwa mtunza hazina, anataka kuwa mtunza hazina, anataka kuwa katibu, anataka kuwa na mwenyekiti. Nafsi yake inajipandisha yenyewe. Lakini mtu mnyenyekevu mwenye roho ya Mungu anapochaguliwa mahali ananyenyekea, akijua kwamba nimewekwa hapa kwa kusudi, analitukuza nalo Mungu. Nafsi siku zote inapenda unyenyekevu, na nitawaonyesha tutakapofika jinsi ambavyo nafsi inaponyenyekea inamtukuza Mungu, na mwili unaposhinda nafsi unajionyesha mbele za watu, unataka kuaibisha, unataka kuonekana, unataka kushushwa, unataka kuinuliwa, na wakati mwingine unamsahau kwamba yuko Mungu. Mwili unataka kuonyesha hela, mwili unataka kuonyesha elimu, mwili unataka kuonyesha cheo alichonacho, mwili unataka kuonyesha madaraka. Hiyo ni nguvu ya mwili. Lakini tunapoingia kwenye nafsi, tuna kiu na Mungu, tuna kiu na watu wamuone Mungu, tuna kiu na watu waingie, kiu na watu wapone, tuna kiu na watu wauone uzuri wa Mungu. Hiyo ndio nguvu ya nafsi, kwa sababu nguvu ya nafsi ni uwezo wa Mungu juu mbinguni unaokaa ndani ya mtu, na ili kuishinda ile roho, ile nafsi iweze kutawala, lazima mwili wako uuvishe, uushushe chini, uambie unyamaze, uambie utulie, ukijua kwamba kuna mamlaka yaliyoko, unaiambia ile nafsi, ninajua sasa unataka kujiinua, shuka, mngojee Bwana, shuka, muhimidi Bwana, shuka, subiri nguvu za Mungu. Wako watu wengi wapa neema na kuwapa vipawa ndani ya nafsi zao. Nafsi ilipoona imeweza kufanya huduma, imeweza kuponya, imeweza kuombea mtu akapona, basi anamsii hata yule anayetoa kwenda kutoa ushuhuda mbele za Mungu, kutokumbuka kwamba ili agano ni Mungu amenipa, anataja jina, niliombewa na so and so. Nani alikuponya? Nilipokuwekea mkono ukapata uponyaji.
Nilipoomba na wewe ukaponywa. Aliyemponya ni Mungu, aliyetuponya yule mtu ni Mungu. Sifa inarudi kwa Mungu. Usikubali jina lako litajwe mahali popote. Mtu mwingine unaona anapofika mahali anajifanya, si kwamba anajionyesha, anatumia neno kama kidogo tu, neema ya Mungu imenisaidia, ili watu wajue amefanya kitu fulani, ili watu wajue amemwombea fulani. Wapendwa katika Bwana, nafsi zetu zinahitaji zinyenyekeshwe, ili Mungu ajaze vitu vingi vikubwa ndani yako, hakupe vipawa vya kutenda utumishi, vya kumwabudu Mungu. Kumbuka Yesu mwenyewe alipokuwa anaponya, alikuwa anawaambia usimwambie mtu, lakini nenda katoe sadaka. Kwenye sadaka watu wanajua yule mtu ameponywa. Usimweleze mtu, nenda kanisani, kajidhihirishe kwa makuhani. Ukijua nguvu iliyofanya kazi ni nguvu ya Yesu. Ni kwa nini hakutaka mwili wake, japo yeye alikuwa ni Mungu, uishinde nafsi yake? Na mara zote watu wanaanzia rohoni, wanamalizia mwilini, wanaanzia nafsini, wanamalizia mwilini. Mwili unapomalizia ni kifo cha mauti, hauwezi kushinda. Unapoanzia nafsini ukashinda nafsini, maanake unauona utukufu wa Mungu, na utukufu kama wa mwana kondoo unainuliwa juu mbinguni, kwa sababu nafsi ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Wapendwa wana wa Mungu, tukumbuke maneno haya kwamba utendaji wetu wa kazi zetu wa huduma zetu umetoka kwa Baba juu mbinguni, si katika maisha yetu. Katika Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 22 nasema, lakini waeni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijinyenyekesha nafsi zenu. Naomba kurudia, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, bali mkijinyenyekesha nafsi, mkijidanganya nafsini mwenu. Sorry, nimesoma vibaya. Bali mkijidanganya nafsini mwenu. Wako watu wapendwa wanadanganya nafsi zao wenyewe. Unajua kabisa unachokifanya si utukufu wa Mungu, unajidanganya mwenyewe. Tuwe watendaji wa neno la Kristo. Ndio maana Daudi anasema, e nafsi yangu umhimidi Bwana. Ili nafsi iweze kumwabudu Bwana, ili nafsi iweze kunyenyekesha mbele za Mungu, kuna mambo ya kufanya. Jambo la kwanza, watendaji wa neno. Tuwe na neno la Mungu ndani yetu, maneno ya Mungu yajae kinywani mwetu. Naomba nisome kwenye Marko, kitabu cha Marko ule 3 na mstari wa 26. Naomba nisome. Na kama shetani anaondoka juu ya nafsi yake, akifitinika hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Amwezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu bila kuteka vitu vile. Usipofunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo utakapoteka nyumba yake. Maanake ni nini? Kama hutahamua kusii nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye nafsi yako, kuwa na maombi mazito, kuwa na unyenyekevu, kuwa na utiifu, hautaweza kushinda mwili. Mwili waweza kunyamazisha nafsi kusimama. Wateule wa Mungu, naomba kusema kitu kimoja. Zaburi ya 23 mstari ule wa 3 ni zaburi ambayo mmoja wetu anaijua. Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unailaza, uniisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia zake kwa ajili ya jina lake. Lazima nafsi yako iuishwe ndani ya Mungu kwa ajili ya jina la Kristo, na jina la Kristo ni lenye utukufu. Ukisoma Zaburi 33 pia ninaomba nisome, inaeleza juu ya kuiisha nafsi zetu. 33:19 anasema, yeye humponya nafsi zao na mauti na kuisha wakati wa njaa. Mungu wakati wa njaa ni wakati gani? Wakati nafsi inahitaji nguvu ya Mungu. Kama umenyenyekea kwake, Mungu huisha nafsi yako. Nafsi ndiko kuliko na chembe chembe zote.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, hakuna kinachowezekana.
Umesema katika neno lako katika Luka 1:37 umesema hakuna lililo gumu la kukushinda Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunajua hata vibali vya kuishi na kufanya kazi kihalali katika taifa hili Baba sio jambo lililo gumu mbele zako, linawezekana.
Nakuja mbele Bwana
Ye Mungu, kwa jina la Yesu tunaomba Baba kupokea vibali hivi, tunaomba kupokea vibali hivi Baba katika jina la Yesu.
kule kwa watoto wako, naomba Bwana ardhi ya katika jina la Yesu aliye hai.
Wakati ni sasa e Bwana, wakati ni uliokubaliwa ni uwe Mungu Baba Mtakatifu.
Baba, tunaachilia vibali kwa watoto wako wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa maana neno lako linasema hakuna lisilowezekana kwako Bwana.
Tunapokea kwa jina la Yesu, tunapokea makaratasi, tunapokea vibali kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana wa uweza, Bwana wa uweza, tunajua hata hili unaliweza, kwa sababu njia zako ziko juu na wala
Kwa yoyote anayehitaji kibali, Mungu tunakifungua na kukiweka kwake wazi
Baba,
hazichunguziki.
katika jina la Yesu.
ukakubali
Tunajua Baba unaweza, unaweza, unaweza katika jina la Yesu.
Huu ni mwezi wa kupokea, huu ni mwezi wa kufunguliwa vibali katika jina lako takatifu.
Asante Baba, tunapokea katika jina la Yesu.
kwa amani katika jina la Yesu.
Haleluya, amen.
Amen.
Na Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amen, amen. Kwa kusema, ambia nafsi yako uiishwe ndani ya Bwana. Nafsi inatamkiwa, nafsi inanenewa, nafsi inaamriwa, nafsi inaelekezwa. Siku zote nguvu ya nafsi inakuwa na uwezo pale unapoitambua na kuinenea maneno ya kimungu. Daudi kwenye Zaburi zote kuna neno alilolirudia mara tatu. Akarudia kwenye Zaburi ya 33 mstari wa 20, 62 mstari wa kwanza, 62 mstari wa 5 na 119, nayo kwenye mstari wa 51 na anaiambia nafsi yake, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, e nafsi yangu umngoje Bwana, e nafsi yangu umngoje Bwana. Maanake ilikuwa ni nini? Wapendwa, nafsi inayomngoja Bwana, hata sasa kuna watu wanamngoja Bwana ndani ya nafsi yao kupata kibali. Lakini nafsi inaposhindwa kumngoja Bwana, mwili unakuambia funga ndoa isiyokuwa halali upate kibali. Nafsi inapokuambia, mwili unapokuambia usimngoje Bwana, inakuambia nenda katoe ushuhuda usio wa sahihi ili watu wajue wewe ni mhubiri. Nafsi isiyomngoja Bwana inakuambia hivi, nenda kaseme, katende uone, au jidhihirishe watu wakuone, au sema hiki uonekane. Huo ni mwili. Nafsi inayomngoja Bwana inasubiri matumainio ya mwili wa Kristo, inangoja Kristo kujidhihirisha. Nafsi inayomngoja Bwana haichoki kutamani nguvu za Mungu. Hebu angalia kwenye 62 mstari wa kwanza, nafsi yangu mngoje Bwana Mungu peke yake, kwenye kinywa wokovu wangu watoka kwake. Mstari wa 5 kwenye 62 hiyo hiyo Zaburi anasema, e nafsi yangu mngoje Mungu peke yake, kina mtumaini, tumaini langu hutoka kwake. Ukiangalia ile Zaburi ya 119, 119 naipenda sana na nimeichora mpaka Biblia yangu ina karibu kuraruka kwa sababu ni imegawanyika mara 22, na hizo vipengele 22 vikiwa na vitu ambavyo vina mwabudu Mungu. Mstari ule wa 25 anasema, nafsi yangu ambatana, unayeambatana na mavumbi, auisha nafsi yangu na neno lake. Uisha nafsi yangu na neno lake. Hiyo Zaburi 81 anasema, nafsi yangu fifia kwa kuutamani wokovu wa Bwana, na alimngojea neno lako. Nafsi ngojea neno la Bwana. Ili sikia kwa Mungu. Wapendwa, nafsi inaposimama kwa Mungu, inapomngojea Mungu, haiangalii dunia inasema nini, haiangalii watu wanasemaje, haiangalii historia. Inajua kitu kimoja, kwa Mungu liko tumaini, kwa Mungu kuna kuinuliwa, kwa Mungu kuna kubarikiwa, kwa Mungu kuna mke, kwa Mungu kuna mume, kwa Mungu kuna mtoto. Inasubiri kwa Mungu. Lakini nafsi inapoachilia mwili, mwili ukafanya kazi, ndipo pale unakuta mtu akipata tu nafasi anajiinua, akipata tu kipenyo kidogo anataka kuonekana, anasahau yule aliyemwinua kutoka mahali alipokuwa kumfikisha mahali alipo. Hata nchi Mungu aliyokuweka, unapomngoja Bwana kwa tumaini, unaposimama kama una kibali, nikwambie, ambia nafsi yangu, nafsi yangu, mwezi huu ni wangu wa kupokea kibali. Na unapokiri kwa kuiambia, kumbuka mamlaka yaliyoko kwenye nafsi ni nguvu ya Mungu, ni uwezo wa Mungu, ni kipawa cha Mungu, ni neema ya Mungu, ni kibali cha Mungu. Kwa hiyo nafsi inaposubiri Mungu, Mungu anafungua milango, anakupatia. Lakini kumbuka neno moja, kumsifu Mungu peke yake. Zaburi ya 119 mstari wa 175 ukiwa ndio mstari wa pili kutoka mwishoni, anasema nafsi yangu msifu Bwana. Maanake ni nini? Wateule wa Mungu, kuna sifa tunajiwekeaga kwenye mwili, tunaondoa utukufu wa Mungu. Kuna nafasi wakati mwingine mtu anakuambia, kweli umefanya kazi nzuri sana kaka Jerry, nilijiandaa bwana, mimi sichezewi bwana, nikiamua kufanya ninafanya. Mwili, nafsi inayomngojea Bwana, sifa, utukufu, heshima ni kwa Mungu juu mbinguni. Yeye ndiye peke yake alinipa kipawa cha kufanya hicho kitu, namrudishia utukufu. Umehubiri mtu akasikia, amebarikiwa. Na kushukuru sana mtumishi wa Mungu, nimebarikiwa na somo lako. Sifa, heshima, utukufu ni za Mungu juu mbinguni. Nafsi inarudisha utukufu kwake. Ndio maana Musa aliambia wana wa Israeli, msisahau yale mambo Mungu aliyowatendea, mkaabudu kitu chochote, mkaabudu fedha, ukaabudu elimu yako, ukaabudu kipawa chako, ukaabudu nafasi yako, ukaabudu cheo chako. Mwili unaabudu cheo kwa kukitanguliza, kwa kukifanyia kiweza badala ya Mungu. Nafsi zetu zisifie zikimngoja Mungu. Nafsi zetu zisifie zikimtukuza Mungu. Amekupa kipawa, amekupa nafasi. Je, ni mara ngapi hicho kipawa chako kimekuwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Mara zote mwili unaposhinda nafsi, maanguko ya mauti hutokea, kwa sababu kazi ya mwili inaishia duniani.
Kazi ya nafsi inadumu kizazi baada ya kizazi. Ndio maana niliposoma juzi niliwaambia neno hili, mwambieni na wana watoto wenu na nafsi zenu yale Mungu aliyewatendea. Tunaposhusha nafsi chini, tunaachia mwili kusimama, tunaanza kueleza jinsi nilivyo struggle, jinsi nilivyosoma, jinsi ninavyo na nafasi kubwa, jinsi ninavyo na vyeti vikubwa, jinsi ninavyo na nafasi kubwa. Tunasahau nguvu ya Mungu iliyotenda ndani kazi ndani ya nafsi zetu. Tabia ya mwili ni kujiinua, ni kujipandisha, ni kusahau utukufu wa Mungu. Tusisahau yale Mungu aliyotutendea. Kazi ya nafsi zote ya Mungu. Na ndio maana nimetamani sana kumwongea juu ya Daudi. Daudi alikuwa mfalme. Daudi alimjua Mungu. Daudi alijua uweza wa Mungu. Alijua mamlaka ya Mungu. Alijua nafasi ya Mungu. Ndio maana alitamkia nafsi yake, mwongoje Bwana. Mahali pengine akasema, e nafsi yangu, kwa nini kuinama? Mngoje Bwana aliyetumaini na afya ya mwili na uso wangu. Maanake mwili, nafsi inapofurahi mwili uchangamka. Na wapendwa wa Mungu, kama nafsi imechoka, awezaye kuponya nafsi ni Mungu peke yake. Usine, rudi miguuni mwa Mungu, mwambie Mungu, iponye nafsi yangu, ponya nafsi yangu Bwana, iambie nafsi yangu, simama, mwangalie Mungu, usiangalie cheo nilicho nacho, usiangalie nafasi nilionayo, usiangalie nilicho, shuka chini. Na kitu kingine nachotamani kuambia watu wa Mungu, angalia usiumize nafsi ya mtu, isije ikarudi nyuma ikashindwa kumtafuta Mungu. Siku zote neema Mungu aliyokupa itumie kwa kuimarisha nafsi za wengine. Omba Mungu hekima sana katika maisha yako, ili kipawa kilicho ndani yako kiweze kuizi za wengine kumtafuta Mungu. Maana ndiko kuliko na chembe-chembe, ndipo kuliko na uhai, ndipo kuliko na baraka, ndiko kuliko na uzima, ndiko kuliko na maisha ya kila mmoja wetu. Nafsi inapochoka, mtu yoyote anapoumia nafsini mwake, kama Roho Mtakatifu na damu ya Yesu haijamwagika ndani yake, mara nyingi watu hurudi nyuma, wanamsahau Mungu. Na wengi waliomsahau Mungu kwa sababu ya kuumizwa nafsi, mara nyingi sana wanaweza wakapotea. Lazima iwepo nguvu ya ziada ya uweza wa Kristo kuinua ile nafsi. Nafsi ya mtu ndipo kulipo na kipawa cha Mungu. Nafsi ya mtu ndipo kuliko na uzima wa mtu. Ninaomba nitaishia hapo ili tuweze kuuliza maswali, na niombe watumishi wa Mungu tulioko kwenye laini tusaidiane kuongea juu ya nafsi siku zote, kuimarisha nafsi za watu ili watu waweze kumpata Mungu. Maana uweledi wa mtu yoyote ni uponyaji wa nafsi yake. Unavyomwona mtu, kuna mara chache sana nafsi za kujificha zile nilikuwa nasema zimeshindwa, zile ambazo zinaachia mwili anajidanganya kama una nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini tunapokuwa na kipawa cha Roho Mtakatifu tunaweza kutambua. Kwa hiyo ni vizuri kila mtendakazi, mhubiri, mtumishi wa Mungu unayesikia sauti hii, tamani kuimarisha nafsi ya mtu imuone Mungu. Usitamani mtu akaumizwa nafsi yake na akanyenyekea mbele za Mungu na akamwita Mungu kwa ajili ya wewe uliyemuumiza nafsi. Tafuta kujenga nafsi ya mtu amngojee Bwana. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibuni kwa maswali.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Shoo akifundisha leo kutoka pale Kenya, nchi ya Kenya. Sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Bible Study ambacho tulikuwa tumeanza wiki jana. Kwa kweli tuko tumekaa hapa studio tunachukua notes, tunajaribisha kusikiliza. Ni kipindi ambacho kwa kweli kimesisimua sana sana. Lakini kama ilivyo kawaida Bible Study huwa hatuishii hapo, ama kama anavyopenda kusema mchungaji Nasua mwenyewe anasema kwamba huwa hatuishii kuweka mikono katikati ya miguu na kufurahia na kupiga vigelegele. Tunapata nafasi ya kutest knowledge yetu, tunapata nafasi ya kuchangia ama kuuliza maswali katika yale ambayo tumeweza kusikia kwa siku ya leo, ambayo ni sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi, ama wiki jana ambapo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Ukiangalia simu yako kwa hivi sasa ipo katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani *6 mara moja tu, itakutoa katika mute. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, then swali lako ama changizo ndani ya dakika 2, na katika kujibu basi atakayejibu atapata dakika 1 ya upendeleo, atapata dakika 3 aweze kuphrase vizuri jibu lake. Na katika kujibu kama kawaida, basi kama unavyofahamu, huwa tunaanza na wengine wote, watumishi wote ambao katika line ama mtu yoyote ambaye anataka kuchangia kabla hatujarudi kwa mwalimu katika swali lile. Kila mtu anapata nafasi. Kwa hivyo angalia simu yako, tupo katika mute kwa hivi sasa, bonyeza alama nyota nambari 6, tuanze kipindi chetu cha maswali na majibu. Muda uko wazi, karibuni. Labda nimesahau kusema kwamba ruksa kuwa wa kwanza. Haya, ruksa kuwa wa kwanza. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, *6. Karibu. Nina imani nilikuwa nasikika vizuri, si ndio?
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Amen, amen, amen. Sounds kama dada Winnie, kama ndivyo naomba kuza sauti tafadhali.
Amen. Asante. Mimi napenda kumshukuru sana mtumishi wa Mungu Dada Glory kwa ajili ya neno lake la jioni ya leo. Mungu abariki sana kuhusu nafsi. Ningependa tusaidie tofauti kati ya nafsi na roho. Wakati mwingine mtu anaweza akasema yaani alivyoongea na mimi vile roho yangu imeuma sana. So yaani tofauti ya nafsi na roho ni nini? Asante.
Amen. Asante sana Dr. Winnie kwa swali zuri kabisa hilo. Mwenye swali anataka kuwekwa sawa tofauti kati ya nafsi na roho. Kabla sienda kwa mwalimu, kama nilivyosema hapo awali, tunakupa nafasi wewe mwingine ambaye katika line, angalia simu yako, alama nyota nambari 6, jina la kwanza pale ulipo, tutakupa dakika 3. Karibu. Tofauti kati ya nafsi na roho. Karibu mtu yoyote. Karibuni, karibuni. Tatoa sekunde chache kabla sijaenda kwa mwalimu. Haya, naona watu wanakuna vichwa katika hilo. Mwalimu, nikupe nafasi ya kujaribisha hapo. Mwalimu Glory Shoo kutoka pale Kenya kwa siku ya leo.
Asante.
Amen, karibu.
Nashukuru sana kaka yangu Jerry, Mungu akubariki. Sijui kama dada Winnie alikuwepo wiki iliyopita, naomba nieleze maana ya nafsi. Nilieleza nafsi kwa lugha ya kawaida kabisa, ukiingia kwenye kamusi ya Kiswahili alafu nije kwenye kamusi ya Biblia, inasema nafsi ni uhai ulio ndani ya mtu, au ni roho. Nilipoingia kibibilia nilisema nafsi ni uzima ndani ya mtu, yaani roho, ni kiumbe kinachopumua, ni mtu mwenyewe wa ndani. Nikatumia lugha nzuri, nikasema ni kwa lugha zaidi ya juu, mtu aliye ndani ya mtu anaweza kuitwa nafsi.
Ile roho iliyo ndani ya mtu inaweza ikatamkwa kama nafsi, na ndipo tukasoma vizuri sana kwenye ile za Mwanzo mlango ule wa 2 mstari wa 7, lakini pia ukikumbuka kwenye Mwanzo mlango wa 19 mstari wa 17, Biblia moja inasema hivi, wale malaika walivyoenda kumtoa Sodoma walimwambia, Biblia ya neno inasema jiokoe roho yako. Biblia ya pili inasema jiokoe nafsi yako, usije ukafa, usitazame nyuma. Na mara zote tunapoongea juu ya roho tunaongea juu ya uhai. Tunapoongea juu ya uhai tunaongea juu ya mtu wa ndani ya mtu, kwamba ninavyokuona dada Winnie, kile kitu ambacho kinatoka ile wakati tunaondoka huwa ni roho. Ile nafsi ambayo Mungu aliiweka ndani yako inaondoka, ni kitu kinachopumua, ni kiumbe hai ndani ya mwili wa mtu. Kwa nafsi ni roho. Ndio nikaeleza nguvu ya roho ya nafsi au roho ndani ya mtu, na nikiendelea kusema hiyo ndiye inakusukuma ufanye unachokifanya. Ninauita uweledi kwa Kiswahili, kwamba ukimwona watu, nikasema hivi vitu, nafsi au roho, hakuna binadamu anaweza kuiona na kuishika zaidi ya Mungu juu mbinguni. Sijui kama umenielewa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Asante sana Danieli.
Sana sana katika jibu hilo. Endelea. Endelea.
Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo Biblia inataja roho tunaweza tukaweka nafsi, au sehemu yenye nafsi tunaweza tukaweka roho. Asante.
Sikukupata?
Nasema kwa maelezo yako nimeelewa kwamba nafsi na roho ni kitu hicho hicho. Asante.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Sana sana katika hilo. Ni swali zito kwa kweli.
Mimi naomba Kaka Jerry,
Na nashukuru kwamba naam.
nina swali ninatamani niulize, kwa nini Yesu alisema mpende jirani yako kama nafsi yako? Marko 12:33.
Naomba urudie hapo, kwa nini Yesu alisema mpende
Baba, jirani yako kama nafsi yako.
nafsi yako? Okay. Naam. Mwalimu ameleta changamoto hilo, tujaribishe hapo Marko 12:33. Kwa nini Yesu alisema mpende jirani yako kama nafsi yako? Tujaribishe kuchangia hapo. Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6. Mtu yote karibu. Mtu yote karibu, vyovyote vile ambavyo unafikiria, tuanzie hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dada Mese.
Amen, amen. Asante kaka Jerry, Mungu akubariki. Nitajaribu kujibu kadri ninavyoelewa mwenyewe.
Amen.
Kama ilivyosema kwamba nafsi ni wewe mwenyewe, ni ndani yako, na mara nyingi kama wewe mwenyewe utajipenda na wewe mwenyewe utajijali na wewe mwenyewe kama wewe utataka mema kwako, na ndivyo hivyo Mungu anavyotaka kwamba umtendee mwingine. Kwa hiyo vile ambavyo unajisikia wewe au unajipenda wewe au unapenda wewe watu wakutendee, ndivyo hivyo upende. Ndio maana mpende jirani yako kama nafsi yako, kwa sababu najua kama wewe, kama mimi Mercy, nitataka mazuri, nitataka mema, nitataka yote ambayo ni yale ambayo Mungu ameniwekea kwa ajili ya mimi kubarikiwa, nitayataka. Kwa hiyo nafsi yangu inatamani hayo, na vivyo hivyo inabidi tutamani kwa wengine na wenyewe waweze kupata hivyo hivyo. Ndio maana tunaambiwa kwamba hata tuwabariki wanaotuudhi, kwa maana ina maana kwamba hata wale ambao labda kwa namna moja mwingine hatuwapendi, tunatakiwa tuwapende kama vile tunavyojipenda wenyewe. Amen.
Amen. Wow. Sana sana kwa jibu zuri hilo, especially hapo ulipomalizia. Sehemu ya kwanza nafikiri ni self-explanatory, but ile sehemu ya pili ya wale ambao wamekuudhi, kwamba uwapende, kwa sababu hata wewe ikitokea la kutokea utatamani kidogo upendwe. Kabla sijarudi kwa muuliza swali mwalimu wetu wa leo, kuna mtu mwingine anataka kujazia hapo? Angalia simu yako, alama nyota nambari 6, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, jina la kwanza pale ulipo.
Mimi ni dada Georgina wa Maryland. Mimi mara nyingi huwa nafikiri myself kwamba Mungu anasema mpende mwenzako kama nafsi yako. Kipimo cha upendo unaojipenda wewe unakijua wewe mwenyewe ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako, ndani ya roho yako. Kwa hiyo kile kipimo, Jerry hatajua mimi najipenda kiasi gani, lakini Mungu anajua mimi najipenda kiasi gani. Kipimo kile kile niweze kukitumia kumpenda mwenzangu ambaye ni jirani na ni rafiki, ni jamaa, ni mtu yoyote yule. Kwa hiyo nafsi ndiyo yenye uwezo wa kupima uwezo wa upendo, ni ukubwa wako wa kiasi ni kiasi gani, ni ukubwa gani. Ukimpa mwingine kidogo, it means umevunja amri ya Bwana, amri ya Mungu ya kumpenda wewe na umpende mwenzako kwa kiwango kile kile ambacho tu. Kwa hiyo nini kilichofanyika? Hakuna mtu mwingine anaweza kujua nafsini mwako unajipenda kiasi gani isipokuwa ni wewe peke yako. Kama alivyosema mwalimu, hakuna mtu ana uwezo wa kutoa roho yako au kugusa au kushika zaidi ya Mungu. Na hivyo hivyo kwenye kipimo cha upendo au cha kujipenda, ni wewe binafsi, si mama yako, si ndugu yako, si nani, ni wewe mwenyewe unajua kipimo hicho. Kwa hiyo Bwana anakitaka, anatuagiza tukitumie kipimo kile kile kumpenda jirani yangu. Na hili ni tatizo ambalo mimi nafikiri linatushinda wengi, na ni wengi linakuwa ni vigumu kwa mtu kupima unafsi yake na kumpenda jirani yake na kuweza kufuata yale. Kwa hiyo mimi ndivyo ninavyoona kwa nini Bwana alisema hivyo, kwa sababu anajua hakuna mtu mwingine anaweza kujua hiyo kipimo chako cha kujipenda kwako. Yeye anajua, wewe mwenyewe utajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Wow, sana sana katika changizo zuri kabisa la dada Georgina. Anajua muda umechomoka, kabla sija kwenda kwa muuliza swali, labda itakuwa ni mtu wa mwisho kwa siku ya leo. Kuna mtu ana cha kujazia hapo? Nimeona.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitaanza na Nissan, nitakuja kwa Juliana, Victoria na kuona hawa watatu in that order. Karibu.
Amen. Kwanza nashukuru sana kuweza ku attend Bible study kwa leo. Kwa kweli nimefuatilia last week na this week. Jerry can attest kwamba nili comment kwamba kwa kweli tumepata mafundisho tofauti, especially when it comes to kwenye Biblia. Kwa hiyo tunashukuru sana dada yangu Glory Shoo, asante sana kwa a good Bible study. Kwenye swala la kupenda jirani yako kama nafsi yako,
Yep. This one.
kwa sababu kama alivyosema dada Gloria hapo earlier kwamba nafsi ni wewe, ni utu wa ndani, huwezi kushika, ni ile nia ya ndani. Sasa kama wewe as a human being unajua kabisa kitu kikutokea kuchafua nafsi yako, instinct ya mwili wako ina fight kutaka kuprotect. Kama wewe as a person una fight kuprotect, una fight kwa happiness, una fight kuwa satisfied. Mungu anaona kama wewe binadamu utu ndio muhimu kuliko kitu kingine chochote. Kama unaweza ukaprotect hicho wewe na ukaextend the same protection kwa mtu mwingine, ndio ambavyo anaona huo ndio upendo wa kweli, tofauti na kumfanyia mtu kitu na kumpa zawadi au umetoa hii umetoa there, ile ni zawadi, lakini utu wa ndani, like you as a person, ambayo mtu mwingine hawezi kuiona zaidi ya wewe. Pale ambapo mtu anasema something, moyo wako unashtuka, au umefanya kitu au mtu amekufanyia kitu ukaridhika, ile sense ya kuridhika katika that level ndio ambayo Mungu anaicount kwamba kama wewe utafeel hivyo, uextend hiyo kwa jirani yako. Ndivyo ambavyo nimeelewa mimi. Amen.
Amen.
Sana sana, asante kwa changizo zuri hilo. Dada Juliana utakuwa next, Gloria atakuwa after Juliana, na nitapinda hapo kidogo. Kuna mtu ameleta swali hili studio, limekuja hapo hapo, nafikiri sitakuwa nimeondoa katika mchango wenu dada Juliana na Gloria wa Kansas. Is there such a thing as kumpenda jirani asiyependeka? Is there such a thing as kumpenda jirani asiyependeka? Nianze na dada Juliana pale Ohio.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nilikuwa nichangie kwenye ile ya kwanza ile pale mwanzo, lakini ingawaje basi nitapigilia
So, karibu tuendelee na hicho kama.
ndio Mwanzo 2 mstari wa 7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo nilikuwa kwamba yani kwa nijibu pale mwanzo, mtu yani kama wengine walivyochangia, sisi ni nafsi, na hiyo kwamba is it possible kumpenda jirani asiyependeka, hiyo ninaona inahitaji neema ya Mungu, na kama hivyo nafikiri ilikuwa somo lililopita, tukiwa zaidi katika roho, ina maana tunakuwa na uungu, tunafanana, tunakuwa umoja. Nafikiri katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza kuna mahali anaongelea kwamba sisi ni roho mmoja na Baba Mungu katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Sikumbuki mlango, nafikiri milango ya aidha 6 au 3. Kwa hiyo tukishakuwa roho mmoja, inategemea kama tuko, kwa sababu it needs the spirit of God in us. Kwa hivyo ina maana kama tukiwa uungu mmoja na Baba, yeye aliamua kumtoa mwanaye ambaye kwa nafsi yake alimpenda, ambacho kila mtu anapenda kwa nafsi yake, anapenda vitu vizuri kwa watoto. Kwa hiyo akamtoa kwa ajili ya wote, hakujali ni wote ambao ni wenye dhambi, watakatifu walioko, maana tunajua duniani wako pia na watakatifu. Kwa hiyo tukiwa na roho wa Mungu, basi hiyo tunaweza kufanya. Nategemea kiwango cha kiroho, ambapo tukikua kiroho tunakuwa roho mmoja na Baba Mungu, na hivyo tunafanya mambo ambayo Baba anaweza akafanya. Lakini vivi tukiwa katika mwili, sidhani kama. Ndio maana neno linasema kwamba si kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa roho yangu. Na maana roho ndio mambo yote. Amina. Nijaribu kujibu sasa, sijui. Asante.
Amen. Amen. Asante sana Juliana kwa changizo zuri kabisa hilo, na yes, umejibu vizuri kabisa. Nilitamka Gloria, but ulimi wangu ambao hauna mfupa ulitaka kusema Victoria. Kwa hivyo karibu dada Victoria G kutoka pale Kansas.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Nitajibu zote mbili. Ya kwanza nilikuwa nataka kujibu, nilikuwa nataka kuchangia tu kuongezea kwenye hilo dada mmoja hapo amenena kuhusu kumpenda jirani yako vile unavyojipenda wewe. Na ni mimi nikielewa hiyo Biblia venye inasema, mimi huwa ninaangalia, sisi mara nyingi tunapenda kuangalia venye wengine venye tukiangalia wengine venye Mungu anawapenda, lakini mimi nikichambua huwa ninaona hiyo inatufundisha tujione venye Mungu huwa anatuona. Ukipenda jirani yako venye unajipenda wewe, Mungu anajaribu kukufundisha ujione venye Mungu anakuona wewe, kwa sababu ukimtendea venye wewe unatendeanga Mungu, naye Mungu anakupatia rehema, na wewe utaweza kuelewa venye kwa nini anakuambia umtendee mwingine hivyo venye unajitendea, kwa sababu na wewe utaelewa ile rehema ambayo yeye huwa anakupatia. Ndio maana anakuambia umtendee jirani yako venye unajitendea wewe, ili uelewe venye yeye huwa anakutendea wewe, kwa sababu mwingine akukosea, lakini wewe unamsamehea, unaelewa venye Mungu akikuangalia wewe ukikosea na yeye anakusamehea. Hivyo inakufundisha upendo wa Mungu, na hiyo inakusaidia kupenda wengine, kwa sababu unakumbuka venye Mungu anakupenda, nayo inakukumbusha, inakupatia wisdom ya kuweza kupenda wengine venye Mungu anakupenda. Cha pili yenye ulikuwa unasema dunia imejazwa na watu aina mbili, watu wazuri na watu wabaya, na lazima utakuwa una uhusiano na watu wabaya, kwa sababu hakuna venye unaweza niambia unaishi dunia na hujui watu wabaya wawili, watatu, wanne ambao wamejitolea. Biblia inasema wamejitolea kuwa watu wabaya, wamejitolea kwa roho yao. Na kama uko na mtu kama huyo, of course it's not easy. It's not easy kwa sababu sisi hata kama ni wateule tuna mwili, na mwili huwa inaenda kinyume na roho. Lakini Biblia inaniambia katika Proverbs 24 mstari wa 5. Acha nijaribu kufungua na Kiswahili. Proverbs 24 mstari wa 5. Nitasoma na Kizungu kwa sababu nimesahau Biblia yangu ya Kiswahili hapa. Inasema, a wise man has great power and a man of knowledge increases strength. Kwa hivyo ukitafuta wisdom ya Mungu atakupatia. That ndio maana Yesu Kristo alisema alituachia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anafaa kutufundisha kila kitu. Kuishi na mtu ambaye ni mbaya ni kati ya kila kitu ambaye Roho Mtakatifu aliachiwa atufundishe. Kwa hivyo kama una Roho Mtakatifu ndani yako atakufundisha. Ukimuomba na ukimtafuta atakufundisha vile unafaa kuishi na watu wabaya. Na ndiyo nakubali kuna watu wabaya. Na Mungu anatuambia tuweze kuishi nao, na anatuonyesha ni aje tunaishi nao. Tunaishi nao kupitia kwa Roho Mtakatifu. Yeye ndio alituachia atufundishe mambo yote, na kati ya hayo mambo yote ni hiyo moja yake iko hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante.
Amen, amen. Asante sana. Umesema ni Proverb ngapi? 24:5?
Proverbs 24:5, correct. Yes, asante.
Amen. Kiswahili chake kinasema mtu mwenye hekima ana nguvu, naam, mtu wa maarifa huongeza uwezo. Kwa hivyo hiyo ndio sehemu ambayo dada Victoria alikuwa amereference. Na kwa sababu ya muda basi naomba niweke nukta. Kabla hapo of course nitarudi kwa muuliza swali Mwalimu Glory katika swali lake hilo. Katika majibu ambayo kwa ametoka hapa muuliza swali alileta post nyingine ya lugha ya Kiingereza, akachangia akasema kwamba some people are going to love you no matter what you do, and some people will never love you no matter what you do. Kwa hivyo ni quote ilikuwa imekuja hapo. Anajaribisha kuwa neutral, but naamini kabisa kwamba maswali ambayo majibu ambayo ameweza kuyasikia yatakuwa ameweza kumsaidia katika ile swali lake. Nirudi kwa mwalimu, niseme katika capacity ya muuliza swali kwa hivi sasa, Mwalimu Glory Shoo, katika swali lako lile tuko pamoja.
Amina. Nimebarikiwa sana na somo na majibu. Pia nikakumbuka kwamba Yesu aliacha vyote akaitoa nafsi yake kwa ajili yetu wote ili atukomboe katika uhai wetu na kaburi. Na tulikuwa tumetenda maovu. Kwa hiyo tukiwapenda marafiki zetu, majirani ni mtu yoyote yuko jirani yule wa mlango, ward door to door, lakini pia gate to gate, lakini pia wale tunakutana nao njiani, tuwaonyeshe upendo wa Kristo, maana tumevaa roho ya Kristo. Majibu yalikuwa mazuri sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Nimebarikiwa. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana katika hilo. Basi naomba tuweke nukta official kwa siku ya leo. Dawati inachukua nafasi hii kumshukuru tena mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Shoo akifundisha leo kutoka pale Kenya, na hakika kwamba wenzetu majirani zetu wa pale Kenya ambao tunao katika kipindi hiki watakuwa wamesisimka kufahamu kwamba ulikuwa umefanya kipindi hiki kutoka katika nchi yao ile. Ni saa 10:15 kwa saa za Afrika Mashariki asubuhi, wakati tunamaliza kipindi pale alipo mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Shoo. Na dawati inapenda kuchukua nafasi hii basi kuwashukuru wale wote ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo, na sehemu ya kwanza wiki jana mwanzo mpaka mwisho. Specifically naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wale ambao siku ya leo mmepata nafasi aidha kuuliza maswali ama kuchangia. Dr. Winnie Jason kutoka pale Massachusetts, ama sijui itakuwa ni Washington kwa siku ya leo. Mwalimu Glory Shoo katika kujibu swali lake lile. Tupate nafasi ya kupata jibu kutoka kwa mtumishi wa Mungu dada yangu Mercy Lazaro kutoka pale Connecticut, dada yangu Georgina kutoka pale MD, mke wangu Nissan kutoka pale Florida, dada Juliana kutoka pale Ohio, na tulipata nafasi ya kumsikia dada Victoria kutoka pale Kansas. And speaking of watu wa Kansas, mwezi ujao nafahamu kwamba kuna huduma inakuja nzuri tu ya Biblia. Nimewiwa kuitamka kwa hivi sasa, japokuwa sio kawaida Kipindi hiki basi ni Bible Study ya namna yake. Watakuwa wanafanya kipindi chao mara moja tu kwa mwezi, Jumamosi ya kwanza katika muda utakaotangaza baadaye. Watawakaribisha watu wote kama ambavyo mchungaji anaweza kutamka wiki hii katika vipindi vyetu vya Prayer Line mida ya jioni, mchungaji kwa akitangaza hicho, na itakuwa moja hapo katika watu ambao wataikiwa mikono kwa siku ya kesho katika vipindi vyao viwili ambavyo vitakuwa vinaanza, kile kipindi cha watoto Children Ministry, kuwa tayari kupata information zaidi kesho muda kama huu, wakati huduma hizo zitakapokuwa zinaikiwa mikono, pamoja na ile kingine cha Bible Study. Na Bible Study yao itakuwa tofauti na hii. Itakuwa nakutana mara moja tu kwa mwezi, watakuwa wanachagua topic, wanaisoma vizuri inavyotakikana kwa mwezi mzima, and then wanakutana kwa lisali moja na kuizungumzia. Kwa hiyo kitu kizuri kwa kweli, kitu tofauti, kitu kizuri, na na imani kabisa kwamba mtakapopata nafasi ya kuhudhuria mtaweza kubarikiwa. Na mchungaji kwa siku ya leo, kwa maana ya Absalom Nasua, hayupo katika kipindi kwa sababu ya mahitaji na majukumu mengine, lakini kwa kawaida yake huwa hatuachi hivi hivi. Ameweza kumpa kirungu chake kile mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert Wela, mchungaji wetu wa madhabahu ile ya Umoja pale Houston. Nitamkaribisha kwa hivi sasa, atatoa nasaha na ataiza kipindi chetu kwa sala ya jioni. Mchungaji Wela, karibu.
Amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Jerry kwa kunikaribisha, lakini nipende kutoa shukrani kabisa za dhati kwa mtumishi wa Mungu mwalimu wetu Glory Shoo akitokea kule Nairobi katika ule usiku wa alfajiri sana alipokuwa akifundisha. Kwa hiyo Mungu ambariki sana, najua amejiandaa vizuri, na najua masomo kama haya inabidi ukae usome, uombe, ujiandae vizuri. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa wakati ulioutumia na jinsi ambavyo wewe mwenyewe umekuwa mstari wa mbele katika kuwa mwalimu katika vipindi kama hivi. Dawati zima la Bible Study, Prisca Mshana, Jerry, Jimmy, Mungu awabariki sana kwa kazi yenu njema sana, pamoja na Hilda. Mungu awabariki sana kwa jinsi ambavyo mmetuletea vipindi kama hivi tunapokuwa hewani, maswali na majibu. Kwa kweli Mungu awabariki. Na wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine kuuliza maswali, kujibu, pia ni sehemu nzuri sana. Kipindi cha Bible Study ni kipindi ambacho sio kitu ambacho ni one way kwamba mtu anazungumza tu, hapana. Nafasi tunapewa na sisi kuuliza maswali. Kwa hiyo mara nyingi ni sehemu nzuri ya kujifunza, na mara nyingi unakuta watu wanahudhuria wengi kwa sababu kipindi ambacho unaweza ukauliza maswali na ukapata majibu. Basi niishie hapo kwa sababu tumefika mwisho wa kipindi hiki, na nitakwenda kumshukuru Mungu alafu tutafunga kipindi chetu. Mungu wetu tunayekuadhimisha mno na kutukuza, tunalitaja jina lako kwa sababu ni jina kuu mno. Utukufu ni wako, mamlaka ni yako, enzi ni yako, nguvu ni zako, e Bwana. Asante kwa kuwa wewe ndiyo mwalimu wa kwanza kabisa, kabla wengine hujawapa kipawa cha kuwa walimu wa kufundisha hili neno. Na neno hili Baba ni wewe mwenyewe unajifunua kwetu kwa njia moja au nyingine kupitia vinywa vya wateule wako Bwana, walimu, manabii, wainjilisti, wachungaji na wengine wote ambao Mungu amejitoa kwa ajili ya huduma kama hii. Asante Baba kwa kuwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu umekuwa mwingi sana juu ya kipindi hiki. Tumejifunza e Mungu juu ya nafsi, jinsi Mungu ulivyoiumba nafsi ukaipulizia pumzi ikawa nafsi hai. Asante Baba kwa kuwa umemtumia mwalimu wetu vizuri. Wale wote ambao sisi tumepokea Bwana kutoka madhabahuni pako, tunakurudishia heshima zote na shukrani na utukufu e Mungu. Hata sasa tunapokwenda kuahirisha kipindi hiki, naomba Baba watu wako wakiondoka mahali hapa, neno hili likae kwa wingi ndani ya mioyo yao, likue kwa wingi ndani ya mioyo yao Bwana, na likazae matunda. Sio neno tu la kuingia na kutoka Bwana, likafanye kitu na mabadiliko katika maisha yetu ni Mungu. Asante Baba kwa kuwa umesikia maneno haya na maombi haya. Ni katika jina lako takatifu, jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu, ambaye ni Mungu mmoja, lakini katika utatu nimeomba nikiamini. Amen, amen, amen.